Twende kazi.
Kwanza kwa majina naitwa Boniface Barasa. Mimi ni mkaaji wa Kakamega County, lakini niko kazi pande hii.
County 0027.
County 0027. Sisi ni masala ya Uasin Gishu. Sasa tunataka tuongelee mambo ya siasa na uchumi. Hii uchumi imeenda juu sana, uchumi imeenda juu sana, maisha imekuwa ngumu. Tulikuwa tunatarajia mazuri tukichagua president yetu, lakini president wetu imekuwa imeshindikana na kazi. Saa hii ningeomba Wakenya mupigange hesabu mzuri, waerefuke, tuone mwenye anatusaidia.
Werevuke.
Juu tulikuwa tunatarajia atusaidie, lakini imekuwa ngumu. Saa hizi tuko one term.
Kuna hii mama president alikuwa amesema bottom up, akasema watu wa pikipiki watabadilishiwa maisha wakiingia kwa serikali. Yeye akiingia kwa serikali.
Hii mambo ya bottom up enyewe alisema, lakini hakutimiza yale yenye alituambia. Hata mtu wa bottom up, mtu wa mama mboga, hakuna yenye aliajiri kazi. Wenyewe kwa wenyewe walichaguana, wadosi kwa wadosi walichaguana. Hakuna masala yenye alipewa kazi hapo. Boda hakupewa kazi, mama mboga hakupewa kazi, mtu wa troli hakupewa kazi, mtu wa taxi hakupewa kazi. So sisi tuko one term. Yeah.
Thank you sir. Tukirudi hapo kwa kaunti hapa, governor inasemekana governor ameachilia watu wa pikipiki wanafanya kazi vizuri. Ni ukweli?
Siwezi ongelea hapo sana juu sijui hapo, lakini mambo ya kuachilia, unajua kila mtu anafanya kazi yake. Hakuna cha ati gavana ametuachilia tufanye kazi. Mimi kama mimi binafsi lazima nitoke kwangu ndio watoto wangu wakule, si ati nangojea gavana aniambie enda kazi ama aniachilie. Yeah, lazima tukuje tuhustle ndio watoto wetu wasome, wasikuje wafanye boda vile tunafanya, wapate kazi mzuri. Yeah.
Asante sana ndugu yangu. Unasema Baraza. Umesema jina ni
Didmus Barasa.
Juma Baraza. Ukiangalia kaunti hapa Kakamega ama ni Busia?
Busia.
Otuoma, Busia, unaona nani mwenye amefanya kazi kuanzia kwa senator ama kwa governor mpaka kwa women rep?
Hakuna maendeleo Kenya mzima. Hakuna. Yote inafanana.
Kwa hivyo hao viongozi hawajafanya kazi.
Hakuna viongozi yenye amefanya kazi. Ikiwa Uasin Gishu, ikiwa Nandi, ikiwa Trans Nzoia, ikiwa Kakamega, hakuna maendeleo. Ukienda huko hakuna kazi. Kazi inafanana kila mahali.
Lakini inasemekana Trans Nzoia governor Natembeya amefanya kazi. Wewe hujaiona?
Hakuna yenye imefanya. Hiyo ni siasa tu. Hiyo ni siasa tu.
Hiyo ni siasa.
Yeah.
Asante sana ndugu yangu.
Jina naitwa David Korofia na mi ni mwanapotapota tu hapa Eldoret City, Uasin Gishu.
Eldoret City.
Yeah.
Ukiangalia nchi kama South Africa kumekuwa na vita ya Waafrika, wanasema wale wa South Africa wanasema wale wageni watoke waende. Wewe kwa mtazamo wako unaiona vipi?
Hicho kitendo si kitendo nzuri na si uamuzi mzuri, maana wanafanya pasipokuwa na ufahamu ya kwamba pia nao kuna watu wao ambao wanaishi nchi za nje. So tukisema kwamba kila mtu anaishi kwao, inakuwa ni kama unaletea wale ambao wanaishi hii sehemu za nje unawaletea shida, kwa maana kuna wale wa nje pia watakuwa na uamuzi wa aina hiyo na haitakuwa vizuri. Yeah.
Na kwa wale venye South Africa wamechukua hivi kufukuza wale wageni, na hao wakifukuzwa kwa hizi nchi zingine, wakisema kama mtu yote mwenye anaishi Kenya ni South Africa atoke, unaona ni kama itatu affect ama?
Yeah, itatu affect kwa maana kuna venye sisi tunafaitika kutoka South Africa, kuna mambo ambayo tumekuwa na uhusiano na pia South Africa kuna mambo ambayo wamekuwa wakipata kutoka hapa kwetu. So unaona inaharibu mambo kama biashara, uhusiano.
Na tunakosa ile ushirikiano. Ya, tukisema kila mtu akae kwao, unaona sasa mambo, kuna biashara ambayo tunafanya nao. Ya, itaumiza hiyo nchi na pia itatumiza sisi kwa upande mwingine.
Itaumiza hiyo nchi.
Ya.
Na kwa Kenya tumekuwa na wageni wengi, mbona hatujai sema wageni warudi kwao?
Wakenya tuko na mioyo misafi ya kukaribisha watu. Wengi wetu ni wale watu ambao tumekaa na watu, tumependa kuishi na watu na hatujapenda mambo ya kusema kila mtu arudi kwao, hapana. Yeah.
Ukiangalia Eldoret City iko na Wahindi, Wasomalia wamekaa hapa, wa Rwanda, wa Burundi. Hatujaisikia hiyo issue ya kusema kila mtu arudi kwao.
Hatujawahi sikia hata wengine hawana vibali vya kukaa Kenya, lakini sisi tunakaa tu nao kwa uzuri. Yeah. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwafukuza, hata wakitufukuza huko sisi tutaishi tu nao. Yeah.
Wazi, umesema jina ni?
David Korofia.
Ingia kwa siasa.
Siasa mimi mama siasa.
Jina?
Christabel.
Eldoret City.
Eldoret City.
Hii story inaendelea pale South Africa, wewe unaiona aje kwa mtazamo wako?
Hiyo story yenye inaendelea actually, hatufai kukuwa tunafanya hivyo. Blacks tunafaa tukue marafiki wa blacks, tushikane, tukuwe na umoja, ndio hata tunaweza fika mbali. Yeah.
So imekuwaje black ana fight black mwenzake wakisema wale wametoka kwa nje country kama Congo, Rwanda, Tanzania wote warudi kwao. Alafu ati wale wao wageni ndio wanakuja kutake zile kazi zenye wa South Africa wanafaa wafanye.
Ehe. Haifai kuwa hivyo, inafaa to share everything in Africa cause ni yetu wote. Haifai ati tuanze kutengana. Like hatufai kukuwa separated. Sisi tunafaa tushikane. Anywhere mtu ana feel kuenda, akuwe welcomed. Yeah.
Wewe ushaitoka kwa hii country?
Yeah.
Ukaenda which country?
TZ.
Ehe. Venye ulienda TZ walikupokea aje? Walikutenga ama walikuwa wanakuona kama Mkenya you are different na hao ama walikuchukulia aje?
Hawakunitenga, wako so friendly actually. Maybe uende na ubaya.
Unasema maybe tu uenda na ubaya.
Yeah.
Lakini ukiangalia wale Julius Malema amesema kila mtu mwenye hayuko na document za hiyo country atoke aende. Unaona kama ita affect uchumi wa huko?
Yeah, it affects. Juu si hao wageni ndio wanaleta biashara, wanakuja na new ideas. So it affect eventually, yeah.
Tukikuja kwa uongozi wa women rep. Kama women rep amefanya kazi hapa?
Hapa kwetu? Not really.
Hajafanya.
Sioni anything yenye inaendelea actually ya women empowerment huku. Yeah.
Na ni kazi gani unajua women rep anafaa afanye hii na hii?
Kazi yenye women rep anafaa afanye, anafaa kuwe number one kwa ku maybe empower women, empowering the women, a fight for them. Si kuna cases mingi sana, cases mingi za gender based violence za women zenye zina affect wanawake, lakini sijaiona any campaign huku. Hata pads hakuna by the way. Hata chokora wengi kwa street wanawake, no one is taking care of them. Yeah.
Kwa hivyo unamaanisha women rep amelalisha, hizo ndio vitu anafaa kuwa anashughulikia.
Yeah, sure.
Hata kushinda governor ama kushinda mtu yote.
Hata kushinda governor. Unajua mama ndo kila kitu.
Mama ndio kila kitu. As in wewe ukiangalia 2027, tukikuja 2027, inasemekana vijana wameshika kadi kwa wingi. Unaona wanaweza badilisha huo uongozi wa hii nchi?
Yeah, they can. Umoja ni nguvu. So kila mtu akijitokeza, kuiba itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu kabisa.
Itakuwa ngumu.
Na wale watu wale viongozi wa kufanya kazi 2027 ndio inakuja. Unaona wataenda nyumbani ama wata remain?
Wengi wataenda juu vijana sasa wako kadi. Na vijana ndo kusema sasa. Vijana ndo wako na population kubwa. So mostly wengi wataenda home.
Wewe sasa hivi ukisimama kama women rep wa hii county, ni nini unaweza fanyia wana county wa hii? Wewe ukisimama kama women rep, ni nini yenye unaweza fanya yenye ule mwingine hajafanya?
Nita make sure kwanza street kids wenye wako homeless na ni hao ndo wanateseka mostly, juu hao ndo wanapata hizo early pregnancies. So inafaa wote kwanza waende maybe children's home, wakuwe taken care of. Haya, those women wenye wako jobless, wenye wanafanya hizi jobs zenye hazifai, zenye zina lead into those murders and all sorts of things, washughulikiwe, wapewe kazi at least. Anything, hata kama ni biashara, capital, kitu kidogo, hata kama ni mama mboga afanye.
Make sure mmewapea kazi.
Yeah.
2027 imekuja. Kadi umesema niko kadi.
Tuko kadi.
Unawakilisha ward gani?
Huku Huruma.
Huruma Ward. MCA Wanjohi MCA.
Yeah.
Wanjohi unaona ni kama two term ama one term?
Sijaona competitor wake bado, so itakuwa tu two term. Not unless nione huyo mwenye competitor na agenda zake maybe.
Atakuwa two term. Kwa hivyo unasema competitor akikuja na agenda zake nzuri ni wewe utachoose.
Kama agenda ni mwecheche tunampea.
Thank you sana. Umesema jina ni?
Jina ni Christabel.
Thank you sana.
Jeni, kwa majina mi naitwa Brian Tinega, mkaaji wa hapa wa Uasin Gishu, na ningependa vijana wamemaliza kuchukua kadi ama bado?
Mama alimaliza jana.
Oh. Kwa majina mi naitwa Brian Tinega, mkazi hapa Uasin Gishu, na ningependa kuambia vijana vile tumechukua kura, we should make right decisions, we should vote for the right people at the ballot, we should not be swayed by the virtue of tribalism, we should vote for people who are performers and not tribalists. And I think we should just make the right decision in the ballot. Yeah.
Kuna hii story inaendelea pale South Africa. Umeicheki hiyo story?
Yeah. Nimeona hiyo story ya South Africa inaitwa xenophobia. It's happening in South Africa where the people of South Africa are chasing away people who are not the original residents or who are not born in South Africa. I think we should condemn that with all the harsh words possible because it's not the right thing to do. Yeah, sure.
Imekuwaje Mwafrika kuchukia Mwafrika mwenzake because hao watu wote ni Waafrika. Sijaona pale kama South Africa pale wanapigana na mzungu, wanapigana black na black.
Exactly. Yeah, South Africa hiyo xenophobia wanafukuza Nigerians wenye wako huko. I think wanafukuza Rwandese, Ugandans na ni blacks against blacks, and I think the UN should come through and check on that. The United Nations. Yeah.
Ukiangalia hii Eldoret City ama hii Kenya, si kuna wageni wengi, mbona sisi tujawahi fukuza wageni kusema waende kwao?
Ina depend na the policies that are set. Again, that's why I have said the United Nations should really act upon that. Because if here in Eldoret that thing should happen, UN will also come and help the city of Uasin Gishu. So United Nations should come through and help the members of other countries who are in South Africa. Yeah.
Tukirudi kwa siasa kama kijana, una matarajio gani kwa siasa?
Kwa siasa, kwanza mimi personally kama kijana niko naomba tu term ya rais hapo juu, huku kwingine vijana wapange mambo yao, kwa sababu mbona mimi na support rais. Tumeona hiyo NIF, hiyo fund ambayo inajenga barabara. Kuna hiyo barabara kutoka Mau Rironi, kama sisi watu hapa hivi Western, hiyo pesa yenye imejenga ni pesa yenye rais ameweza kuchunga na kutoa kutoka NSSF. So hiyo pia ni maendeleo. Tunaangalia hapa kuna affordable housing pia, kuna moja iko hapa Kidiwa, kuna ingine iko hapa Railways, kuna ingine iko hapa Pioneer.
Affordable housing.
That is development. So if we are supposed to vote as youths, we should vote for development and for performance. Yeah, that's why mimi nasema mimi ya governor, senator pia ningependa vijana wapige tu kulingana na wao, lakini naomba tu term ya rais. Asanteni.
Wale watu wanasema president hajafanya kazi.
Na
Wewe uko hapa ile Eldoret City, the home of champion. Unawaambiaje president amefanya nini na nini?
People should avoid being misinformed. People should avoid being misinformed. Like for example, here in Uasin Gishu, the president himself during the tenure of Dr. William Samoei Ruto, it is when this city, this town municipality became a city. This is the first time we've seen more than 3 sites of affordable housing. This is the first time we are seeing fertilizers that has dropped from 5,000 to 2,500. We've seen more than 10,000 teachers being employed by the Teacher Service Commission. That is the work of the president. We've seen farmers, from coffee farmers, sugarcane farmers, and maize farmers. The cartels who are there and brokers who are there being eliminated during the tenure of the president. I think that is something that people should know, and they should avoid being misinformed by the economic and tribalist, the economic saboteurs and tribalists. Yeah.
Ukiongelea Eldoret City imekuwa city na unaona kuna mabadiliko ama bado tunarudi tu ile enzi ya kitambo kidogo?
Kuna mabadiliko for sure. Ukiangalia saa hii kuna mall inaundwa pale juu, pale Rupa Mall, because the municipality has grown to become a city. Haya, tukiangalia hapa railways pia kuna nyumba zinaendelea kujengwa hapo hivyo because the town has become a city. Businesses are thriving because now the municipality has become a city. That is something that we cannot ignore. Yeah.
Two term, of course.
Tutam na naomba mujoin UDA party tafadhali. Yeah. I work for the UDA party na naomba tafadhali people should join the UDA party.
UDA party.
Yeah.
Umesimama MCA ama?
Actually, I am a communication officer in the UDA party headquarters. This is where I was born, but I work at the UDA offices. Na naomba watu wajisajili kabisa kuanzia grassroots, na pia nikumbushe vijana kuna elections inakuja ya National Youth Council. Itaanza I think July. Pia vijana wajitokeze kabisa. The elections will start from the grassroots. Youth should come up, show up, they should, ni kura kama ingine ambayo inatoka NYC. Wakuje wajiregister. The National Youth Council will communicate how the eligibility of the voters and the aspirants. Pia vijana wajitokeze wakuje wa vote NYC starting of July 15. Yeah.
Ah, thank you sana.
Asante.
Yangu naitwa Richard Ondari. Ile kitu mnaongelea kwamba kuhusu siasa, siasa ni ya watu wachache. Tunaambia Maraga achie Matiang'i, asupport Matiang'i. Hatutaki project. Kitu kingine waangalie mwananchi ya kawaida. Sisi tuko hapa private sectors, tunaangalia sana mambo ya makanjo hapa. Wakuja wanachukua mambo ya leses, ukimwaga maji hapo unasikwa. Tunaangalia serikali inakuja iangalie mwananchi wa kawaida. Kama private sectors tuangaliwe zaidi. Sasa kuna siku inakuja siku kama kesho Labor Day iko. Serikali iangalie private sectors kwanza. Kuna baadhi ya viongozi wako serikalini kama Leba wanatuhangaisha hapa kuchukua pesa kwa Wahindi hapa. Lazima wa hiyo watu waangaliwe sana. Ni hayo tu.
Nikuulize hii mambo unasema ya leba, mzee Atwoli hajaona hiyo mambo ya leba?
Ah, ndio aonange anything. Atwoli yeye ni kuongea mambo ya siasa, nataka angalie kwanza sekta ya leba kwanza ndio kuja mambo ya siasa.
Na kutusi watu shades.
Sensi. Kwa hivyo tunaambia Atwoli achana na wanasiasa, aangalie viongozi nyoko kwa ofisi ya leba saa hii. Kwa hivyo wanapitanga hapa huko na masuti kuchukua pesa wasaidie wananchi, wasaidie wananchi wa kawaida. Sasa kama kesi tuko kazini mpaka saa 12 watatusaidia na kitu gani?
Nimesikia ukisema Maraga na nani project ya mwingine kati ya Maraga na Matiang'i?
Maraga ni project ya Ruto, wachana mambo ya project kwa project ya Ruto. Tunataka kiongozi ambaye anakutetea mwananchi ya kawaida. Sasa hivi tunaangalia mambo kiongozi ya kila mtu, sio kiongozi ya mchache peke yake. Yeah. Alafu angalia mambo ya corruption sana kwa serikali. Pesa iko serikali mingi lakini inakuliwa na wachache.
Hiyo serikali yenye unasema inakuja ni gani?
Serikali tunataka sasa ni serikali ya one term.
One term.
Serikali tunataka viongozi wapya. Yeah, wanaotetea wananchi.
Sasa huyo nani mwenye atasimama kwa huyo one term? Because kuna Sifuna, kuna Matiang'i, kuna Maraga, kuna Gachagua.
Sasa hapo ile kitu mimi naangalia saa hii, naambia Gachagua, Kalonzo na Matiang'i. Kalonzo na Gachagua wasie kwanza, Matiang'i kwanza ndiye asafishe Kenya kwanza. Maana tuliona vile alifanya upande ya education, upande ya kila mahali amewekwa alifanya kazi. Wamwachie kwanza, maana jinsi wanataka mtu ambaye anaenda kuwatetea sasa saa hii. Yeah.
Na hapa tukirudi kwa hii county 027 unasemaje kuhusu koti moja?
Ay,
Unaona ni kama tena two term ama one term?
koti moja ataenda tu term vile amefanya kazi. Yeah. Kama mtu mwenye anafanya kazi ataenda tu term. Kama hujafanya kazi, tunaangalia hiyo utendaji wa kazi. That's what we want to see this time round, what we have done. Yeah.
Kwa hivyo unaosema ikifika hiyo wakati kila mwananchi ataangalia nani ametufanyia hivi na hivi.
Kama hujafanya kazi, especially MPs. MPs wako saa hii 99% kwa tena nyumbani, 99% hawajafanya anything. Ukiangalia upande wa education sector, wanaweza wanahangaika hapa sasa na school fees. Au wanaenda kucheza tumbo sasa. Sasa tunaangalia mwenye anatoanga bursary kama ni MP, kama ni CMA, tutaangalia hapo sasa. Sasa hivi unajua wanaangalia mtu mwenye anafanya kazi. Yeah.
MCA wako ni mgani? Huruma ama wapi?
Mimi nataka Huruma Ward.
Huruma wote, Wanjohi.
MC yangu ni Wanjohi. Sijaona akisaidia mwananchi hapo hata wote mambo ya bursary. Anasaidia landlords. Hii ni kusema ukweli. Wanjohi asema aje kusaidia landlords, asaidie wazazi wanahangaika na mambo ya school fees. Ukiangalia MP yetu hapa ni Junet. Alituambia anatupatia bursary. Sasa hii sisi second term bursary hatuna. Wananchi wanahangaika wale mambo ya school fees. Bursary hatuwezi iko wapi sasa hii? Na sisi second term inaanza.
School fees inatusumbua, vitabu ndio hii. Sasa tunaangalia ile kitu ambayo ametufanyia ni nini, tunachagua this time round. Kama hujafanya kazi, tutakuangalia sana. Yeah. So 99% of MCA wataenda nyumbani. Hiyo ni 100% sure.
Ukiangalia Huruma Ward wa MCA wamesimama, aspirant wa MCA wamesimama 20. Unaona kama wataangusha Wanjohi chini?
Wanjohi, tutaangalia maneno yake kwa sababu mwenye atasimama ndio tutaangalia, lakini Wanjohi naona kuna tatizo kidogo ya mambo ya bursary. Hata tupatie bursary
Hapa tu akiangalia mambo yake itakuwa sawa.
itakuwa sawa. Kama hajapeana bursary na hajafanya kazi tutakana tufanye, tutaenda nyumbani. Sasa nakwambia most of them wataenda nyumbani because of not working properly. Yeah.
Kwa hivyo unasema viongozi wengi ikifika 2027 pressure itakuwa juu.
Ile kitu iko saa hii inaambia wananchi wasichukue shilingi 10, shilingi 100 100. Wachukue mtu mwenye amefanya kazi, wasichukue, wasiangalie pesa ya corruption. Waangalie mwenye amefanya kazi. Ndio kama mtu kuja na shilingi 50, waambie mwanzo tunataka sio kubadilisha mtu miaka 5 alafu kupatia shilingi 50 inasaidia kitu gani? Yeah. Ni hayo tu kwa sasa. Naambia ile kwa moja upande ya private sectors, angalia sasa hatuna kazi saa hii. Akatupatia wakati hata kama ni mambo ya recess watu angalie pia. Na mambo ya nini mambo ya recess unatuangalia kama signboard saa hii wanahitaji pesa. Ukiangalia upande nini zini store wanahitaji pesa. Na pesa hakuna kazi, hakuna saa hii.
Unasikia hata kupaka rangi mnachajiwa kupaka rangi tu.
Sio kupaka rangi, hata kufanya repair hapa chini lazima ukate recess. Ukienda kuchomea kitu kidogo hapa lazima ukate recess. Ukienda kujenga mjengo lazima ukate recess. Alafu maji nayo pia wanatuongezea bei kali na maji inatoka hapa.
Okay, ukizungumzia juzi kumekuwa na shida ya Eldowas na walikuwa na serikali Eldowas na walikuwa kotini na koti iliamua Eldowas warudishe maji bei ishuke chini. Wewe kama mwananchi wa Eldoret umeridhika na hiyo maamuzi?
Sijaridhika maana hii najuka nilikuwa napaka maji shilingi 800 kwa bili. Sasa hivi imekuja shilingi 6,400 na maji inatoka hapa, itoke maji inatoka hapa. Kwa hivyo baada ya maji bado tuna watu wanahangaika sana. Ukienda kuchimba kisima lazima ukate leseni ya kuchimba kisima. Sasa maji sasa hivi wananchi wanateseka sana hapa Eldoret kwanza. Hebu naangalia, naambia koti moja pande ya maji angalie kwanza kama ni Eldowas waangalie, maana sasa hii mita wamefinya kabisa. Pesa inakuja kuongeza maji in the nini one day one container. Pesa hakuna, walibadilisha mita ya maji. Sasa hii inakuja maji drop. Kwa hiyo upande ya maji pia waangalie. Hiyo naambia koti moja kazi angalie kitu kama hiyo.
Naangalie.
Ni hayo tu kwa sasa. Mungu akubariki kabisa.
Jina ni Richard Ondare, Huruma Ward and champion Eldoret.
Richard Ondari. Ya, kutoka Huruma Ward. Ya. Ndio.